Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu niko ndani ya gatuzi la Kilifi, gatuzi lenye sifa kedekede, sifa kibao, gatuzi ndogo ambalo linajulikana kama Malindi, ambapo siku ya leo nimekita kambi ndani ya shule ambayo inajulikana kama Town Secondary School, ambapo tulikuwa na shughuli ambayo ilinoga zaidi, kwa lugha ya Kimombo wanaita bootcamp, ambapo watoto wa kiume, watoto wa kike wamejitokeza, wamependeza zaidi kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Sasa ni mazoezi ambayo ilianza majira ya saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi na imenoga zaidi. Watu wametangamana hapa, wamefurahia, wengine pia waka exchange numbers I say. Kwa hiyo next time usisahau kufika ndani ya Town Secondary School, gatuzi la Kilifi, maeneo ya Malindi, ndio angalau upate kushughulika ama kushiriki katika shughuli nzima. Sasa nimesemezana na wahusika wakuu ambapo wamenielezea mengi ama pembejeo ambazo wanaweka kuhakikisha kuwa ishu ya mazoezi iko sawa zaidi. Vile umependeza zaidi, umependeza kupitiliza. Siri inaweza kuwa nini?
Siri yangu ni kukunywa maji na kumind my own business. Ukipambana nayo na maisha itakuwa mzuri. Wabe.
Watoto wa kike wamejitokeza, ijapokuwa watu huwa wako na dhana kuwa mchezo kama huu ama bootcamp inahusisha tu watoto wa kiume.
Kusema kweli hiyo itakuwa information wrong kwa sababu ukiinclude wanawake pia ni inclusivity, na leo watu wame have fun, tumejuana, wengine wabadilisha manamba, unaweza pata another good opportunity somewhere else, so it's a good thing mkitu join na tukiendelea kujuana zaidi.
Ukimalizia malizia zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa watoto wa kike, watoto wa kiume ambao walikuwa na njama kuhudhuria hafla kama hii siku ya leo, ijapokuwa wamevurugwa na mvua ambayo inakunya sehemu hizi.
The best advice will be next time kuja tu hata kama mvua iko, kuna maji, kuna kula, kuna ku have fun, na pia inakusaidia mwanamke kuwa physically fit. It's a good session.
Umeshawaipata changamoto yote sehemu hizi?
No, so far it has been a good session. Tuna encourage event organizer wameorganize vizuri, wanatuambia on time, na pia na wewe unajipanga na masaa yako ya kuja kwa zoezi kama hili.
Hapo mwanzoni au kuwa unahudhuria, sasa hii umesha join, ambapo huwa unatangamana na wenzako sehemu hizi, unajihisije ama mabadiliko ambayo yamekuwa kwenye mwili wako na akili yako ama fikra zako?
Nasikia furaha sana kwa vile nimekutana na watu wengi, tumejuana, na pia hii ku exercise pia imenisaidia kidogo, nikajua niko mahali pabaya uwanjani na next time I will do better and more.
Ebana, tuko ndani ya gatuzi la Kilifi, maeneo ya Malindi, shule ya upili ambayo inajulikana kama Town Secondary School, ambapo leo tumehudhuria hafla fulani hapo inaitwa bootcamp kwa lugha nyepesi ya Kiingereza, na nimeona jinsi unavyotitiga hapo uwanjani. Sasa ningependa tu kwa heshima zako, kwa muktasari tu unipe majina yako kamili na unipe overview, yani shughuli nzima imekuwaje?
Kwa majina naitwa Dennis Oseso na run Eso Fitness hii hapa kama mnavyoiona, ni freelance ama fitness instructor ndani ya Malindi County. Majorly nimekuwa Nairobi but niko Malindi kwa sahii. So hapa shughuli imekuwa nzuri na tumejifurahia. It's a boot camp, it's a fitness, health and wellness event. So tumejaribu kuunganisha fitness na sport na wenye wanapenda sport. So kwa hivyo imekuwa mzuri na tumefurahia.
We ni mtoto wa kiume na nimeona watoto wa kike pia wanawajibika hapa pakubwa kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kimazoezi. Ningependa kujua kwa mtazamo wako unachukuliaje swala kama hilo?
Ni vizuri sana watoto wa kike kuimarika, kujiunga na zoezi, manake ukiangalia si wengi wanapenda, wengi wanapenda kufanya mazoezi, lakini si wote wanapenda kuwa wenye wa kufanyisha mazoezi. Kama unaona tumekuwa instructors watatu leo hapa, tumekuwa na Beverlyn, tumekuwa na Sylvia, alafu mimi nikamalizia. So kama leo venye imekuwa hivi, ni vizuri sana kuona watoto wa kike wamejitokeza wengi na wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo hiyo ni mzuri sana kabisa. Nafurahia.
Siku ya leo shughuli imeanza vizuri sana saa 12 asubuhi, na kulingana na ratiba ambayo mko nayo mnamalizia kitu kama saa 2 asubuhi. Kwa nini msiweke kuanzia saa 12 hadi saa 4 asubuhi ama hadi saa 5 hivi?
Okay, sasa tulikuwa tunaanza mapema kwa sababu kuna watu walisema wanataka kwenda kazi, wanaingia kazi saa 2. So tumetaka tuamshe mapema Angalau mara moja ama mara mbili kwa mwezi, ndio angalau wenye wale hawapati nafasi ya kwenda gym ama hawana motivation ya kufanya zoezi wenyewe, wanaweza kuja hapa wakafanya mazoezi na sisi and then wakajumuika na wengine and then wanafurahia. Yes.
Zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa wale ambao walikuwa na njama kuhudhuria hafla ya leo, ijapokuwa wamevurugwa na mvua ambayo inakunya sehemu hizi.
Unaweza kuja ukanipigia simu ama ukanitafuta kwenye mitandao SO Fitness.
Namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0711 72 35 66.
Rudia tena.
0711 72 35 66. Unaweza nipigia, unaweza ni text, unaweza ni WhatsApp. Yes, mimi lazima nitashika simu yako, line zangu ziko free 24/7. Nitakushughulikia na tutafanya mazoezi.
Wewe kama fitness instructor, tuseme kwa mfano kama mtu ameumia katika hizi shughuli za bootcamp, ni pembejeo zipi ambazo mtaweka kuhakikisha kuwa mtu kama huyo yuko sawa?
So kama mtu ameumia, tuko na kwanza, sio kila mtu tunamfanyisha zoezi zenye kila mtu anafanya. Kama venye umeona mwenzangu amekuwa anafanya zile zoezi za zenye ziko advanced, alafu mimi nazifanya the simplified version, ndio tujaribu ku minimize wale wenye hawajakuwa wanafanya mazoezi, angalau wajue mahali wanaweza anzia. So tukifanya hivyo inapunguza ile kukuwa na kupatikana kwa injury kukua kwa wingi. Sasa kitu ingine huwa tuko na first aid kit in case mtu ameumia ama kumepatikana na ajali. Hivyo hivyo tuko na maafisa wa hospitali, tuko na nurse hapa, Madam Rashida ana work na Maimun, tuko na Mr. Orlando ana work na Tofik Hospital ambao tumewaleta karibu. So just in case kutokea na ile shida yenye sisi kama fitness instructor hatuwezi fanya, wao watashughulikia, manake hiyo ndio kazi yao.
Nimeona kama mnatitiga uwanjani na ni shughuli ambayo imenoga zaidi japokuwa tumevurugwa na mvua. Sasa kwa muktasari tu ningependa kujua kwa jina lako, alafu nielezee kuhusiana na shughuli nzima.
Okay, kwa majina naitwa Sylvia. Okay, mi si mkazi wa huku but nimetoka Nairobi. As a group, we have come up with an activities zenye zinaweza empower youths and not only youths but anyone who is interested with the fitness activities in general. Yeah.
Nimeona kama inaitwa the third edition. Sasa sijui kwa mwaka huo mnafanya mara ngapi?
Okay, ndo tumeanza, so it's like the third thing we are doing. So we are hoping to make it even a daily thing or even a 3 times in a month thing. Yeah, to make people more active and make it more known to people. Yeah.
Nimeona kama mnaifanya kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi. Kwa nini msiweke saa 12 hadi kitu kama saa 4 hivi?
Okay, asubuhi ndo wakati mzuri kwa sababu watu bado kuna wale wanafanya kazi, so it's a weekend, but kuna wale wanaenda kazi na bado kuna wale wenye wanapenda kufanya tizi asubuhi. So we prefer doing it in the morning because even in the morning when you wake up, you're active. Yeah, very active. So that's the reason why we decided it should be in the morning.
Labda kama unaweza taja zile changamoto ambazo mnapitia, kwa maana ukiangalia shughuli kama hii inahitaji uandalizi wa hali ya juu na watu kukuja na vile vile kushiriki.
Okay. The only challenge may be uko nje tukielezea watu about it, kuna wale wanaogopa, wanafikiria wanakuja kufanya zile vitu nzito, but hawaelewi ni kitu kizuri kwa mwili yao. Yeah, but we try and encourage them, tell them the reasons why we meet, and now that makes them like penda to join hivyo.
Ningependa kujua kwa heshima yako katika zile harakati za kunja jamvi, hii bootcamp imekusaidia kivipi?
Okay, for me myself naweza sema ni about flexibility ya fitness, weight, like inafanya mtu, what is it called? Yeah, okay, just generally fitness. Yeah.
Sasa tukimalizia malizia ujumbe wako kwa wale ambao walikuwa na njama ya kuhudhuria lakini hawajahudhuria kwa maana ni kama walivurugwa na mvua.
Yeah, we have next times. We will always communicate when we'll be having the next town boot camp, and I think wataweza to join.
Hiyo next time itakuwa mwakani?
Itakuwa next month.
Next month.
Itakuwa next month. Yeah.
Sasa nimeshukuru sana. Ahlan wa sahlan wa marhaba, natumai ubuheri wa afya.
Haya, sawa.
Tuko katika shule ya upili ambayo inajulikana kama Town Secondary ndani ya gatuzi la Kilifi, gatuzi lenye sifa kedekede, ambapo leo tuko katika bootcamp. Tunaongea na wahusika wakuu katika sehemu hizi tupate kujua hali na kuwaje na zile pembejeo ambazo unaweza weka kuhakikisha kuwa ishu ya mazoezi imekuwa nadhifu zaidi. Aisee, unaitwa nani?
Naitwa Bob Collins na siku ya leo bana, tumefurahia kupartner with Malindi Turtles Rugby Club ambayo inapatikana sehemu ya Malindi, part of Malindi community. So lengo letu kuu ilikuwa ni kutengeneza community around Malindi, especially the fitness community around Malindi, kusaidia watu kufanya zoezi na pia wakuwe fit na pia kuwajuza kuhusu yale machakula wanafaa wakule, because sahii the world imeingia place where there are a lot of toxic food or tunachukua kwa mwili. So we needed the nutritionist to come and advise us on the kind of food we need to take in. Yeah, imekuwa success ijapokuwa kulikuwa na tatizo na mvua hapa na pale, but mvua ilikuja kama tushamaliza zile yale shughuli ambayo tulikuwa tumepanga. Yeah.
Collins Bob, wewe kama mwalimu hapa shuleni Town Secondary School, ujumbe wako kwa wale ambao walikuwa na njama kuhudhuria hafla leo japokuwa wamevurugwa na mvua ambayo inakunya sehemu hizi?
Ujumbe wangu ni kwamba hii si mwisho wa hii event. We are actually planning a series of this similar event. So if you're not able to come on this particular, on the second edition that we had today, we are actually inviting you for our next one that we communicate the dates once we are prepared with that. Yeah.
Watu wako na dhana kuwa mchezo huu ama bootcamp ni shughuli ya watoto wa kiume, ijapokuwa nimeona watoto wa kike hapo wamependeza kupitiliza, wamekuja sehemu hizi kuhakikisha kuwa wamegonga mazoezi na vile vile kulainisha ama kutendea mwili haki. So wewe umejihisije pale ambapo vidosho wamejitokeza sehemu hizi kushiriki nanyi?
Unajua zoezi si ya wanaume peke yake, because we are trying to be fit and if it is a matter of keeping an healthy living, then everybody is actually welcomed. So tulikuwa na wasichana leo, tulikuwa na the women, the ladies na pia wale wazee pia tunawajuza kwamba hii shughuli si ya vijana peke yake. Wahudhurie na wakuje wapate kusaidika kimwili.
Sasa shughuli hii kwa mwaka mmoja huwa mnaiandaa mara ngapi hivi?
Hii ni our second edition. Hii ni mara yetu ya pili tunafanya hii event na tunasikiza tu watu venye wanatuambia hapa. Umeona watu wamejitokezea kwa wingi sana, na if the pressure is so high, they're demanding for more events like this, then tuko na mpango tutakuwa tunaweza kufanya kama kila wiki, kila Saturday, Jumamosi tuko na shughuli kama hii tunafanya hapa Town Secondary. But kwa sasa bado tunafanya in 3 weeks, tunafanya mara moja kwa wiki 3.
Unajua kule mtaani, vijiweni, vijijini kule na vile vile magetoni, kuna wale ambao wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na shughuli kama hii, yaani ili wajiunge na nyinyi inakuwaje? Kuna ada ambayo inafaa walipe na shughuli nzima inaanza saa ngapi? Kwa ajili siku ya leo ilianza saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi.
Shughuli hii event inaanzanga saa 12 kwa sababu we are along the coastal region, so it's normally hot, especially during this season that we're approaching November, December is very hot in the coast. So tukifanya hiyo shughuli mapema tunaepusha tu ile the effect of the heat. So tunaanza saa 12 hadi saa 2 asubuhi ili tupatie watu, kuna wale pia wanaenda kutoka hapo wanaenda kazini, so hatuwezi penda kuwaweka hapa. That's why tunafanya very early in the morning so that the ones that are leaving for work wanaweza fanya zoezi, alafu tuko na mashower hapa, kuna hizo ma washrooms wanaenda oga, alafu waende kazini. Shilingi 100 tu kwa kila mtu ambaye anataka kujiunga na sisi. Yeah, shilingi 100.
Sasa nimeshukuru sana mzee, nikumbushe jina lako tena.
Thank you so much. Bob Collins mazee, na ningependa kuwashukuru Habari 254. Wazee, mkifika pale mtandaoni pale, mu like contents zao na nini, support them mazee. I just like, subscribe and share their content on social media platforms. Yeah.
Ya Malindi na ni bootcamp ambayo imenoga zaidi japokuwa tumevurugwa na mvua. Sasa ningependa tu kwa heshima zako Kwa muktasari tu unipe majina yako alafu utupe shughuli nzima imekuwaje.
Naitwa Ray Fares. Mimi ni team secretary wa Malindi Turtles Rugby Club. Hii mambo ya leo tulipanga haswa ilikuwa mambo ya kwa fit kwa watu wanaishi Malindi, na mostly tunapatana na watu wa rugby players in Malindi na mafans wa rugby. Mtu yote anataka kujua mambo ya rugby, kaa kwa enthusiast na mambo na fitness, unakuja unatujoin. So Town Secondary tunapana nao kwa sababu walitupatia uwanja wa rugby. So hii uwanja umetusaidia sana, hapo ndio tunachapa zoezi zetu. Kusema njia mzuri ya kubuild community around the rugby team ni through vitu kama hizi, hii fitness bootcamp, na tunafanya kama mara tatu kwa mara moja kwa mwezi sahii, lakini soon hopefully itakuwa kila wiki juu kama leo namba zimekuwa nyingi. Hii ni edition ya pili na namba ziko almost double yenye tulikuwa nao mara ya kwanza. So kwetu hii ni success na kitu mzuri sana kwetu na tunafurahia. Ndio.
Aisee, we ni mtoto wa kiume na nimeona pia watoto wa kike wako hapa pia wanawajibika pakubwa kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kimazoezi. Unajihisije?
Kitu moja tulipanga na Malindi Turtles Rugby Club ni kuwa tupange rugby kuwa ya wanawake na wanaume. Hata sasa hii Coast mwaka nimefurahi sana kuona kuna teams nyingi sana za wanawake zinacheza rugby. So njia moja ya kufanya wanawake wapende rugby ni kuwaalika vitu kama hizi, wakuje waone kuwa rugby it's a safe sport, ni kitu cha kuchezeka, na pia wakawa wanajua watu wengine kule nje kuja waambie wakuje. So tuna encourage wanawake wengine, mtu ako anataka kukulana, hata soon kama hii wakati ya period ya November December tutakuwa tunaalika watoto maliza shule. Bala mtoto kaa hii wiki wa holiday mzima amekaa amezubaa afanye kitu, na kuna hizi ugonjwa za lifestyle hizi, mbona asikuja afanye zoezi hapa na watu wa rugby ama kwa hizi fitness bootcamp? Hatusemi tu ni wanawake pekee, ni kila mtu sahi. Ndio.
Labda kwa heshima zako ningependa kujua pia ni changamoto zipi ambazo mnapitia nyinyi kama wahusika wakuu kwenye hafla hii,
Changamoto kuu ni kutafuta namba za watu kwa kujaribu kuambia watu kuwa hii kitu ni safe, rugby ni safe, so tuanze na rugby kwanza. Rugby sana sana pa Coast iko na reputation mbaya, acha niseme hivyo. Watu wanafikiria ni kugongana utaumia nini, lakini ukiangalia vizuri, pigie uangalie research yako mzuri, watu wa football na other sports ndio wanavunjika rahisi sana ama wanapata injuries nyingi. Rugby si rahisi kupata injury because siku hizi rules na govern welfare player sana kwa rugby. Si rahisi sahi mtu wa rugby apate injury because the rules protect the players, acha niseme hivyo. Lakini changamoto kubwa sana ni hiyo mentality ya watu kule kudeal nayo. So sasa kitu cha kufanya through hizi fitness bootcamp, wakuja fanya zoezi na watu wa rugby, wa mingle nao. Hata baada hapa tunaweka kwa WhatsApp group wasikie vile tunaongea, watu tukicheza pia. Tuko na games tunaenda huko tunacheza, watu waone vile rugby ni safe. Changamoto ya pili ni kuwa hatupati kuwa watu wa biashara huku Malindi ama watu wa makampuni ama watu wa kubwa kubwa huku Malindi, maybe wajuana maana ya kitu. So tungependa maybe tusaidiwe na watu wengine, mtu ako na influence labda anataka kutujoin, akuje atusaidie kuongea na watu huku nje because hatuhitaji pesa haswa, tunahitaji tu community to build around hii kitu tunafanya sasa hii. So ni mostly mentality ya watu ile kusaidiana na watu, tuone vile tunasaidiana na watu wengine wakuje wengi pia. Hapo ndo changamoto iko. Kitu ya mwisho pia naona ni tuseme mambo na maybe marketing, kupata watu kusaidia pia. Kama saa hii hii second edition nafurahia kwa Radio 254 wamekuja wametusaidia, na watu wengine wamekuja hapa na pale pia. So hiyo kwa watu kujibu moja moja hivi itatusaidia, lakini ni changamoto tumekuwa nayo. So tunajaribu kureach out kwa watu wengine wa respond, wengine wa respond. So tunasema asante kwa tume respond this time na shukran sana. Ndio.
na vile vile washiriki katika hafla kama hii, tuseme kama fourth edition, fourth, fifth, sixth, vitu kama hivyo.
Sasa njia rahisi kutujoin wakati wote, kuja hapa Town Secondary, kufika pale kwa gate, sema unataka kujoin watu wa rugby, utapata namba ya mtu anahusika na utaelezwa vile utafanya. Ni rahisi sana kuja tu pale kwa gate, unasaidiwa, unaambiwa namna. Na ukishapatiwa namba utaelekezwa, uweke kwa WhatsApp group, usikie vile tunapanga. Huku nje pia sisi watu wa rugby pia watu tuna share hizi posters mara nyingi sana. Tuko 100 na kitu saa hii. Na huku nje katikati tunapanga third edition, mtu anaona poster anaona namba fulani hapo. Lakini njia rahisi ni kuja pale kwa gate ya Town Secondary, wapate pale namba na watasaidika. Kama si hivyo, waende kwa Instagram, kwa Twitter ama kwa Facebook. Tunaitwa Malindi Turtles Rugby Club. Ukienda pale utaona vile tunafanya kazi na tunafanya zoezi, hata utapata updates kwa zoezi ni leo ni kesho. So acha nirudie, ni Malindi Turtles Rugby Club.
Enda kwa Instagram, Facebook ama Twitter ama X siku hizi utatupata pale.
Tukimalizia malizia zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua kwa mfano, unajua hii ni shughuli ambayo wakati fulani unapata kama kuna vile virugu vya kifimbo cheza kidogo kidogo tu, si virugu vile. Tuseme ile hali ya mtu kuumia, kwa maana pia inahusisha ile hali ya kunyoosha viungo vya mwili. Ni pembejeo zipi ambazo mnaweka kuhakikisha kuwa watu wako sawa zaidi na ile hali ya mtu kuumia bahati mbaya, sijui mtachukua hatua kama zipi?
Kwa sasa acha niseme kitu kwa rugby sahii, wanasema hafai kucheza rugby hata kuna any rugby event bila daktari kwa uwanja. Hiyo ni kitu moja wenyewe, hiyo kitu si sport zingine hawana hiyo rule. So siku hizi kufuatilia makini all rugby games before, kabla ianze lazima kuna daktari ama kuna ambulance hapo kando. So hata kama sasa siko hii fitness bootcamp tumealika madaktari, kwa daktari wa Tofik tumemwalika, kuna mwingine wa Maimi pale amekuja. Kwa daktari pia wako hapa tu kwa group hawa, lakini wa practice na hospitali labda wako freelance hao, lazima wakuwe hapa. Sababu lazima wakuwe hapa ni waangalie kitu kifanyika. Labda mtu anaweza pata asthma, mtu anaweza kutwist mguu ama ankle, lazima kuwe pale. Lakini vile nilisema mbeleni, rugby siku hizi rules ina protect players. Kitu kingine pia hatuwezi, mtu mwingine anataka kujoin rugby ama anataka kucheza rugby, hata meweka kwa contact immediately, tutampeleka polepole. Kuna kitu inaitwa touch rugby, kuna kitu inaitwa tag rugby. Touch ni ile umetoa tukicheza, unashika tu mtu hivi anaweka mpira chini, shika hivi aweka mpira chini, alafu kidogo kidogo kuona the experienced players wakaanza kugonga, experienced players wakaanza kugonga gongana gongana gongana, hapo sasa ndo contact inaenda juu tuko na experience zaidi. So kwa sababu kuna hiyo touch rugby na tag, ndo ile to encourage new or young players kukuja wajaribu kucheza hii sport. Yeah, so also pia vile nilisema rules protect the players siku hizi. Rules nyingi sana hata siku hizi ukigongwa kichwa kidogo hivi kwa game ya rugby, referee anasimamisha game, anasema utoke nje ufanye head assessment. Unapata kuwa umepata concussion, aurudishi kwa game. Weka sika football ambayo tuinusa kitu kichwa irudi ama uambue we kazana kazana sukuma dimba. Lakini kwa rugby walisema hapana, kichwa kishikwa kidogo hivi unatolewa, ama saa zingine ukitaka mtu kutoka hapa kwa kifua hapa kuja juu, hiyo inaitwa red card hiyo. Yeah, so wana protect sana players, the rules protect the players. So ningependa ku encourage mtu anataka kucheza rugby, anataka kulearn rugby, usiogope hii mchezo. Hii mchezo ni mzuri, inafungua akili, inafungua mwili, unakuwa fit pia. Na the best thing about sasa tunafanya na hii fitness bootcamp, tuna build community around rugby. Na club nyingi sana Kenya za rugby, they are not doing this what we are doing. So hii community inatusaidia kugrow. Tulikuwa na shida, tulikuwa na furaha, tulikuwa na success. Ni community itatusaidia na itakupeleka shukran kwao.
Unaitwa nani?
Mashirima Felix.
Mashirima, ningependa kujua siku ya leo umechukuliaje?
Iko poa, at least inasaidia maboys kama ama young gentlemen kuji keep busy. Jua leo ni weekend. So ukiacha maboys hivi hivi wanakuwa idle. So kitu kama hiyo ikikam, iko ikikam morning na saa 10.
Na hii bootcamp kwa mwaka mmoja huwa mnafanya mara ngapi hivi?
Ndio tumeanza. Ndio tumeanza sasa.
Labda kama unaweza taja zile changamoto ambazo mmepitia nyinyi kama wahusika wakuu.
Kuna challenges. Unajua ukianza kitu lazima kuwe na challenges. Challenges ni mob. So unaona tulianza kama tuko wengine wachache, saa hii tumekuwa namba ina grow. So maboys wengi wengi wao hawana do. So kama kunaweza kuwa na source jamaa pate income atakuwa na income.
Ujumbe wako kwa wale ambao walikuwa na njama kuhudhuria ijapokuwa wamevurugwa na mvua ambayo inakunya sehemu hizi.
Mambo na weather ni kitu haitabiriki. Lakini sasa kama inawezekana, mimi kitu naweza sema tukiweza pata kitu kama hii next time na to make kama sasa tunaona pale kuna majamaa wanakunywa uji. So kuna jamaa pia amekaa na idea ya biashara. So maboys tukianza kuungana to make kitu kama idea za biashara itamake.
Na ningependa kujua tuseme kwa mfano kwa yule ambaye anataka kuwa join inakuwaje?
Kujoin ni rahisi. Hatutaki eti si lazima ukuwe mtu wa rugby. Any member. Inasaidia physical fitness.
Na kuna ada ambayo mtu analipa ndio angalau apate kushiriki na nyinyi.
Iko 100 shillings ni your fee na si eti lazima pia kukeep wale jamaa na au ma coaches. Unajua mtu hawezi kuja tufanye kazi bure alafu aende. So hii pia ni source of income ya jamaa.
Hafla nyingine mtafanya lini?
Tutapanga, bado hujapanga, bado tutapanga. Bado ndo tumeanza sasa. So tunajaribu kuobserve. So last time ilikuwa after 2 weeks back. This time tumejaribu, tumeona numbers zinaanza kuongezeka. Tukisonga tukisonga.
Sasa nimeshukuru sana. Imekuwaje?
Asante.
Kwa majina naitwa Regan Omondi na shughuli ya leo imekuwa poa sababu fitness ni muhimu. Sasa shughuli ya leo imetuleta kama community pamoja, pia tumejibamba na kuonyesha pia community kuwa tuko na timu hapa. Imekuwa jambo poa sana leo.
Shughuli nzima wewe umeshawaishiriki mara ngapi hivi?
Kwa hii shughuli imeanza, hii ndio mara yangu ya kwanza, sababu ya kwanza sikupatikana sababu ya matatizo kadhaa hapa na pale. Lakini hii ndio yangu ya kwanza.
Umeichukuliaje? Kwa maana nimeona pia watoto wa kike wako hapa wanawajibika pakubwa kuhakikisha kuwa wamepata mazoezi pia.
Hii shughuli kuanza, ingawa nilikuwa kwenye community ya shughuli kama hii, kutokea kwa watu wa kike imetufanyia pia, unaona motivation, si pia wanaume imetufanyia pia tumechangamka na pia hii imeonyesha kuwa community pia inatusupport. Yeah.
Ningependa kujua ujumbe wako kwa wale ambao walikuwa na njama kuhudhuria siku ya leo lakini wamevurugwa na mvua ambayo inakunya sehemu hizi.
Kila kitu ukiangalia mvua, hiyo ni kama sababu, lakini kwa hao wengine tunaomba wakati ujao watokee, sababu shughuli mwanadamu sasa pale tumefika tunahitaji mazoezi. Sasa katika hii mazoezi, shughuli kama hii inakufanya wakati unapiga zoezi na mwenzako inakufanya unakuwa ile strong ile, hata ile kugas out kufanya nini, sababu unaona wengine wako hapo, unaona hata kujibamba tumejibamba. Sasa wale ambao wako nyumbani wajue kwamba shughuli kama hii tutapiga mazoezi, tutakaa pamoja kama community, tutajengana. Afadhali ukicheka kwa siku moja umejiongezea siku, si ndio? Kweli.
Ukiangalia vizuri unapata kama kuna wale watoto wa kike wamefika sehemu hizi katika hii bootcamp, na vile vile kuna pia watoto wa kiume. Tuseme ile hali ya mtu kuumia, ni pembejeo zipi ambazo huwa mnaweka kuhakikisha kuwa mtu yuko sawa?
Kwa hii bootcamp, kama rugby, tukiongea kama rugby, huwa kama ni game inaingia contact, tunahakikisha kuwa kuna madaktari, ambulance hizo ni lazima lazima hiyo ambulance ikue. Lakini katika bootcamp hapa tuko na baadhi ya watu wametokea hapa ni madaktari. Kwa hivyo hiyo ikitokea kama hiyo, huduma ya kwanza inapatikana pia.
Wataalamu hao.
Wataalamu wako. Sababu si wote hapa, kila mtu ametoka katika kazi tofauti tofauti. Lakini hapa madaktari wako ambao huduma ya kwanza ingepatikana.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saumu Mwavita. Yeah.
Saumu, nimeona kama hapo uwanjani unawajibika pakubwa. Siri inaweza kuwa nini?
Mazoezi. Yeah. Naweza sema ni mazoezi ndo siri yangu kubwa. Yeah.
Na shughuli ya leo wewe unaichukuliaje? Kwa ajili ukiangalia vizuri unapata kama tumevurugwa na mvua. Ijapokuwa kuna wahusika wakuu ambao wamefika kwa fujo zaidi kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kimazoezi.
Shughuli ya leo naweza sema imeenda vizuri. Tumefanya mazoezi vizuri. Hata kama mvua imeingilia kati, lakini haijatuzuia. Tumefanya vizuri na tumejibuild. Yeah, tumejibuild. Yeah.
Na tuseme kwa mfano mtoto wa kike ambaye anataka kuwa join the next edition, unaweza waambia nini?
Naweza mwambia ajoin kwa sababu mazoezi pia inasaidia mtoto wa kike kubuild body yake, usikuwe tu lazy umekaa tu ndee, hiyo si vizuri. Yeah.
Unajua kuna wengine ambao wako na dhana ya kuwa huu ni mchezo wa wanaume, na wewe unaonekana hapa na wewe ni mtoto wa kike. Sijui unaweza waambia nini watu wako na dhana kama hiyo?
Naweza waambia huu si mchezo wa wanaume peke yake, wanawake pia wanaweza wajibika kwa sababu wanasema what a man can do, a woman can do it better. Yeah.
Okay.
So si wanaume peke yake, wanawake tuwajibike pia, tujibuild body zetu, tusikuwe na vitambi na tunaweza kuvipunguza, tusikuwe tunabeba haga kubwa na pia tunaweza kuzipunguza. Yeah.
Wajitokeze, sio?
Wajitokeze kwa wingi, tufanye mazoezi, inatusaidia na pia inaongeza pumzi wewe kama mwanamke, unakuwa pia na courage, inakupea pia courage kukaa mbele ya watu, kuongea mbele ya watu. Yeah, so mazoezi inasaidia mambo mengi. So wanawake, tujitokeze, tufanye mazoezi. Usikae na kitambi kwa nyumba, jitokeze kabisa ufanye mazoezi.
Na kuna changamoto yote ambayo umeshawaipitia?
Changamoto yenye nimepitia, naweza sema uvivu. Saa zingine pia mwili inakuwa inakataa, lakini unailazimisha hivyo hivyo. Yeah, so usikubali uvivu ikubebe. Hiyo ndo naweza sema changamoto kubwa kwangu inakuwa tu ni hiyo uvivu na pia kazi. Yeah.
So saa ingine unataka kuja zoezi lakini uko kazi. So inabidi una sare, unaenda kazi. Lakini kando na hilo sina changamoto ingine. Nikipata chance mi hukuja. Sina changamoto ingine hata ya kiafya, mi niko sawa, sina changamoto yoyote. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa zoezi nzima imekujenga zaidi.
Imenijenga zaidi na ningetamani hata ikue kila siku. Yeah, kwa sababu imenifurahisha alafu imenibamba. Alafu pia mazoezi huwa inakusaidia psychologically, inakufanya unatulia, inakufanya kama uko na stress zinapungua kidogo, unasahau hiyo moment na unafocus na mazoezi, inakujenga pia kiakili.
E bana, tuko ndani ya gatuzi la Kilifi, maeneo ya Malindi, ndani ya shule ya upili ya Town Secondary, ni shule ambayo inapendeza zaidi. Kwa hiyo naongea na wahusika wakuu sehemu hizi, nataka kujua hali imekuwaje siku ya leo. Tumekuwa na bootcamp kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi. Ningependa kujua kwa muktasari tu jina lako kwanza, alafu nielezee shughuli nzima imekuwaje.
Kwa majina ni Grace Wangari. Leo nimefurahi sana kuwa hapa. Shughuli ya leo imekuwa better than last time. Leo tumekuwa na more interval exercises. Wahusika pia wamekuwa wengi, na pia kama muuzaji wa uji power nafurahia.
Nimepatapata kuonja onja uji pawa ambapo kuna madikodiko pale ndani. Siri inaweza kwa nini?
Siri ya mpishi hiyo.
Siri ya mpishi, nipe siri ya mpishi sasa.
Siri ya mpishi haisemwi.
Haisemwi.
Hiyo haisemwi.
Sasa mtu anaweza iba siri alafu afanye zaidi ya wewe, sio? Alafu wateja wasepe, sio?
Kabisa, lakini it's very nutritious, ni uji very nutritious, na kusikia wahusika wa leo, watu wameshiba, watu wamekula ndizi, hapo najua breakfast is sorted, na nasikia nimefurahi sana.
Wewe ni mtoto wa kike ndio kwa uhalisia, na nimeona kama unatitiga hapo uwanjani ambapo unawajibika pia zaidi hata ya watoto wa kike na vile vile watoto wengine wa kiume. Ningependa kujua siri inaweza kwa nini?
Mazoezi, nahakikisha sikosi mazoezi. Mimi naendesha bike, ama cyclist, ndo nimeanza, so nahakikisha mazoezi siachi, ndo mwili nibaki niko fit.
Sasa mtu kama mimi ambaye anataka kupunguza kitambi na sasa mi huwa ni mzembe zaidi kwa mazoezi, unaweza nishauri kivipi?
Ni discipline na consistency. Hakuna otherwise. Ni discipline tu na consistency.
Kuna wengine pia huwa wanasema kuwa zoezi ama mazoezi yanapunguza msongo wa mawazo ama wakati fulani wanaita stress kwa lugha nyepesi. Unadhani ni ukweli ama ni hadithi tu za alinacha?
Naweza sema ni ukweli kwa sababu mwili hata ukiwa umechoka, hata ukifanya tizi, hata mambo mengine hata ufikiri. Na inaweza kusaidia pia kupanga siku yako yenye unaanza siku ukiwa very active, at least unaweza panga siku yako yenye stress levels zako hata haufikiri mambo ya stress, uko too active.
Zile harakati za kuja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa wale ambao walikuwa na njama kuhudhuria hafla leo, ijapokuwa wamevurugwa na mvua ambayo inakunya sehemu hizi
Naweza sema kwanza na hii mvua ndo nasikia tumepiga tizi vizuri. Watu wasiogope weather. It's discipline and consistency all the way. Kukuwe na jua, kukuwe na mvua.
nzima. Sasa nimesemezana na wahusika wakuu ambapo wamenielezea mengi ama pembejeo ambazo wanaweka kuhakikisha kuwa ishu ya mazoezi iko sawa zaidi. Vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi, tuko nadhifu zaidi kama Habari 254, Bonga Boli, Michael Were Muhusia na Fazul Halid. Na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi, na kule vijiweni, magetoni, mtaani. Usisahau kumjuza mwenzio kuhusiana na channel ambayo inakuja kwa kasi zaidi, mwendo kasi, Habari 254 na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.